Bwana mtazamaji wa Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, nipo na shabiki kiongozi kabisa Bwana Kisugu, ambapo leo wanaonekana wametoka kifua mbele. Leo kuna balaa tupu hapa uwanja wa Uhuru, shamba la bibi. Bwana Kisugu, asalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi, tumeweza kupata pointi 3 katika ligi ya NBC. Ni jambo ambalo limeleta faraja sana kwa wanasimba, limeleta hamasa kwa wanasimba, kwa sababu naamini kupata pointi 3 dhidi ya Kagera Sugar ni jambo ambalo linatengeneza mentality kubwa kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini kikubwa ni washukuru sana, niwapongeze sana mashabiki wenzangu kwa namna ambavyo wametokeza kuja kuisupport timu. Hili ndio jukumu letu wana Simba. Hii ndio nafasi yetu mashabiki wa Simba. Kazi yetu ni kuhakikisha kuja kuisupport timu ilipopata pointi 3, kila mmoja anakuwa na furaha kuhakikisha kana kwamba tunakaa vizuri katika standard ya msimamo wa ligi ya NBC.
Baadhi ya mashabiki imeonekana kabisa kwamba walikuwa wameshaanza kukata tamaa. Hii ya leo unahisi morali imerudi kama kawaida kuelekea katika mechi za kimataifa?
Kwanza imeleta faraja kwa sababu kesho tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa kuelekea mchezo wetu na Wydad. Kwa hiyo watu wanakwenda wakiwa na furaha, watu wanakwenda wakiona timu yao imechukua point 3. Kwangu lazima nikiri kwamba inaweza ikawarudisha mashabiki ambao walikata nini? Walikata tamaa. Lakini naamini kwamba mashabiki wa Simba hawakata tamaa, kwa sababu leo umeona katika uwanja wa Uhuru namna ambavyo mashabiki wa Simba walivyojitokeza kuja kuisupport timu yao.
Mechi ya tatu kama sio ya nne kwa Benchika hii kuanzia hii leo sasa, nyinyi mmeona nini kwa Benchika kwamba mabadiliko?
Improvement kubwa, mabadiliko makubwa. Tuna mechi zaidi ya 3-4 nyuma zilizopita tunaruhusu magoli, si ndio? Tunashindwa kupata clean sheet. Leo unaona namna ambavyo defense ya Simba ilivyocheza. Iangalie ilivyocheza na Wydad, iangalie ilivyocheza na Kagera. Unaona kabisa kuna mabadiliko makubwa katika timu yetu. Lakini kikubwa tu mashabiki, kazi yetu kwenda kuunga mkono mwalimu pamoja na wachezaji, naamini tutafanya vizuri zaidi.
Watu wengi wanasema bwana, kwenye dirisha dogo kuna baadhi ya wachezaji wazee, kuna baadhi ya wachezaji wazee, na leo tumeona wazee hao walikuwa wengine wakiscore, wengine wakifanya mambo mazito kabisa. Upande wako wewe unahisi kwenye hicho kilio cha uzee uzee ndio kimeshia hapo leo baada ya Bocco kutia goli, Saido kuweka na vitu kama hivyo?
Ni maneno tu. Waswahili wanasema maneno nyumba nini? Maneno, si ndio? Kwa hiyo wanaosema watu waseme. Wachezaji wa Simba wanaendelea kuwajibika, wanafanya kazi yao. Na ndio maana leo mtu mzima anafunga goli, anaambia kweli mimi mzee. This is football. Kwenye mpira maneno yapo. Kwenye mpira kuna urafiki wa muda mchache na kuna uadui wa muda mchache, si ndio? Kwa hiyo wanaosema wachelewe endelee kusema, lakini swala dirisha dogo, mimi nafikiri tusubiri muda utafika. Benchika na technical bench wenzake watakaa watajadili nani atoke, nani aingie. Lakini swala la kusema sasa hivi nani anatoka nani aingie, anapendekeza, ni jambo ambalo tutakuwa tunaingilia madaraka mengine. Mashabiki wa Simba kazi yetu kubwa ni kuja kusupport timu. Technical bench linakwenda kuamua nani atoke nani aingie. Lakini ninachoamini unapokwenda katika kipindi kama hichi, vitu kama hivyo lazima vitokee.
Kisugu, kwa upande wako leo nani alikuwa man of the match kwako? Amepambana do or die?
Ni mwalimu Benchika. Ni mwalimu Benchika.
Kwa nini?
Amechange timu yake vizuri, amekuja kuchukua point 3. Kwa hiyo mimi nafikiri ukiniuliza man of the match ni mwalimu Benchika.
Na kwa kipindi cha kwanza tuliona kuna sintofahamu ya penalty pale ambapo baadhi ya mashabiki wanasema Simba imebebwa, Simba imebebwa. Kwa upande wako wewe kama shabiki kiongozi, hilo unalizungumziaje?
Mwenye mamlaka aliyopewa kuamua penalty si penalty ni mwamuzi wa katikati kwa mujibu wa sheria ya FIFA. Katika sheria 17 namba 5 inazungumzia kwamba mwamuzi ndio mtu wa mwisho katika uamuzi. Kwa hiyo kama ameamua penalty, kama kuna mwingine anaweza kusema kwamba sio penalty, hiyo ni hiari yake. Lakini mimi naamini mwamuzi amekwenda kutekeleza sheria ya 5 ambayo inamtaka kufanya maamuzi juu ya mpira.
Unawaambiaje baadhi ya mashabiki waliokuwa wana miemuko ya kusema kwamba hatuji tena uwanjani kutokana na timu yetu inafanya vibaya, inafanya vibaya, na leo baadhi yao kweli hawajatokeza maeneo haya? Unawaambiaje kutokana na hichi ambacho kilichotokea leo?
Mimi nafikiri unawasemea. Hakuna mshabiki wa Simba aliyesusa kuja kutizama timu yake. Hakuna mshabiki mwenye mapenzi ya kweli anaweza kuisusa timu yake. Haya maneno tu mnawasemea. Mimi naamini mashabiki wa Simba wana mapenzi makubwa na timu yao, na ili ukitaka kuhakikisha njoo tarehe 19 siku ya Jumanne, uone wanaume wanakwenda kupiga full house uwanja Benjamin Mkapa. Uone wanaume wanakupiga vibe katika uwanja Benjamin Mkapa. Uone wanaume wanakuja kupush wachezaji wa 12 katika uwanja Benjamin Mkapa. Hakuna mshabiki wa Simba aliyesusa, na ndio maana umeona mashabiki wa Simba wote wanakuja kuisupport timu yao.
Falsafa yenu sasa ni kitu gani kwa kutokea sasa hivi kuelekea katika ligi kuu, achilia kimataifa?
Point 3. Falsafa yetu ni kuweza kuchukua point 3, kwa sababu dhamira yetu na nia yetu kuona kwamba tunachukua ubingwa. Ukitaka kupata ubingwa lazima uweze kupata matokeo kila mechi. Tumeanza na Kagera kuchukua point 3, na tunawaambia yeyote atakayekuja, iwe usiku iwe mchana, tunakuja kuchukua point 3. Huyu ndio Benchika, mwalimu bora katika walimu bora barani Afrika.
Bwana, huyu ni Kisugu ambaye amezungumza mambo mawili matatu kuelekea katika michezo yao huko mbele, ambapo leo hii wametoka na pointi tatu za muhimu, pointi tatu kuu kutokea maeneo haya. Leo Simba Sport Club wamefurahi na wanaondoka na furaha, wanaondoka na mihemuko kindakindaki kutokea hapa. Hii ni Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe, pia kucomment. Mpinga Shari on this one, nikiwa na Chris Pacha. Asante.